Usiwaeleze watu maradhi alafu bila kujua tiba. Tiba kwanza ni mtu kupata visomo vya uhakika, visomo vya ruqya. Nami pia navisomea visomo hivi. Kwa yule mtu ambaye yupo karibu, naweza nikamshauri afanye hima aje. Lakini kama huwezi kufanyiwa visomo sababu uko mbali, basi jitahidi utumie dawa hizi. Hizi dawa ziko tatu na kila moja nitaielezea. Hizi dawa Mwenyezi Mungu akikuwafikisha ukizipata zitakusaidia kwa kiasi kizuri kabisa. Hizi dawa namba moja inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Powder. Hii hapa. Hii inaitwa Asal Jini, bakora ya jini wowote. Hii ya pili inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Bukhuri. Hii yenyewe pia ni dharbul jini, pigo la jini. Hii ya tatu inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Masaji. Hii ni sawarikh liljinni. Hichi ni rujum, ni kimondo, ni rocket ya kushambulia mashaitani, majini. Hii ni dawa ya kunywa, ni dawa ambayo imechanganywa miti mingi, na hii miti yote wanawachuoni wameieleza ni miti inayotibu madudu haya, majini, mashaitani. Ni dawa ya kienyeji, ni dawa ya kiasili, ni dawa ndani yake ina mkunazi, ina mti wa sidri, lakini si mti wa sidri, ina haba sauda, si haba sauda, ina mremela unasaidia, si mremela, ina jinja, si jinja, ina mwinga jini, ina msaka uchawi, ina kivumbasi, ina mkanda chuma, ina madawa mengi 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 hivyo, kiasi ambacho impact yake inafunga na kufungua hedhi automatically. Inatoa vitu vibaya vinavyotembea tumboni vile tulivyovitaja. Lakini pia kuna uchawi wa shetani anaitwa anaki, ukikukalia hapa unajihisi kama kuna kitu, kama utaka kulia, basi pia dawa hii inaondosha kile kitu kilichokwama hapa rohoni. Lakini pia inapunguza ghadhabu, inaondosha hasira, lakini pia inafungua uzazi kwa wale waliofungika kifungo cha uchawi hawapati watoto. Lakini pia mimba iliyokuwa inatiliwa mikono mikono na majini, kuna watu kila akishika mimba mwezi inatoka, basi kwa uwezo wa Allah italeta ulinzi. Dawa nzuri. Lakini pia kama tulivyokwisha kusema, kina mama kupotelewa hamu ya tendo, basi pia akiitumia hii mwanamama inamsaidia hisia, na hata kina baba dawa yao ni hii. Kikombe chako cha uji au cha chai au cha maji moto, nusu kikombe tu cha chai, unaweka na kijiko cha chai kile kidogo, unakoroga, unakunywa, shekhe wangu, kutwa mara tatu. Tumia dawa hii, ni sababu, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si dhambi, si haramu kutumia dawa. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema tutibiane, tadau ya ibadallah. Pale ndo ijaza ya watu kufanya tiba za kisunna au tiba za kiasili. Kwa hiyo dawa za kiasili ni dawa zinasaidia, na hizi dawa hizi hata watu wa famasia wanakubaliana na dawa za kiasili. Dawa za asili ni dawa zimetukuza sisi na viongozi wetu. Kwa hiyo insha Allah, pengine mashaka mengi yanayokusumbua Mwenyezi Mungu akayaondosha, ikawa sababu ni dawa kama hizi. Dawa ya pili, steaming, ni kuchemsha maji moto. Alafu ukishachemsha yale maji moto, unachukua vijiko viwili vya hii dawa unajifukiza. Kwanza ile kujifukiza mwenyewe unasikia raha, lakini ile kupayuka payuka na visirani vya mashetani pia vinaondoka. Wababa, vibarua vinagoma sana, mjifukize madawa kama haya, naondosha manuksi. Lakini pia ni kinga za hizo hasadi. Unajua watu hawajitibii mpaka waanze kuugua. Mtu akishaona mambo yake haitwi tena.
Unaona wenzio wakienda kurekodi kamera kule hawakuiti, kila siku wanakusahau tu, kumbe ndio ushapigwa jini na hasadi. Sasa ukinga ni bora. Lakini pia dawa yake ya mwisho ambayo ni robo dozi yake au ni dozi yake ni mafuta ya kupaka. Haya unapaka mwili mzima asubuhi na jioni. Kitoto kinachoshtuka, dada inayepandisha pandisha, basi tumieni dawa hizi, ni nzuri mno. Na kama utakuja kupata kusomewa, utasomewa na utapewa na hizi dawa, hapo itakuwa ni bora zaidi. Lakini usiogope. Sasa mimi nipo huku Canada, mimi niko huku Uganda, mimi niko huku Marekani, nitazipataje? Zinafika shekhe, wala hakuna wasiwasi. Ziko kampuni tele zimefungua taasisi, zimefungua ofisi spesheli kutuma mizigo, ziko zinakusubiri wewe uode na sisi tutume. Kwa hiyo utapata mzigo wako insha Allah. Kikubwa zaidi ni mawasiliano. Ukose simu. Sasa kama huna simu, kaazime kwa jirani, tumia namba hizi hapa. Hizi namba nakuwekea hapo, useme yule kameramani bwana, zile namba zinapita haraka haraka, kaeka vinamba vidogo vidogo, na mimi yale maradhi yote ninayo, nilikuwa nataka yule shekhe akanisomee. Basi mimi nishakushikia hizi namba, wewe mwenyewe vaa miwani afu ile ya kukuza, utaona namba zinakuwa hivyo, utaona vizuri inshallah.